Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana, AK Mama Dangote, kwa hiki ambacho amekifanya siku ya juzi wakati wa happy birthday yake bana, baada ya kuvujisha video clip pamoja na picha zikimuonesha akiwa na mumewe Anko Shamte bana, wakipigana mabusu hadharani. Sasa kitendo ambacho amekionyesha mamake na Diamond cha yeye kuanza kupigana mabusu na mzee mzima Anko Shamte ambaye ni mumewe hadharani, kiukweli kilizua taharuki kubwa sana. Baadhi ya mashabiki bana ambao wanafuatilia maisha ya mamake na Diamond pamoja na CEO kutoka Wasafi mzee mzima Diamondplatnumz walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba mamake na Diamond bana amekuwa akijizalisha kwa umri ambao alikuwa nao, lakini pia kwa profile aliyokuwa nayo. Kiukweli kwa haya ambayo anayafanya, ukweli ni kwamba sio mambo mazuri, kwa sababu ilimbidi afanye mambo yake private bana kutokana na umri aliokuwa nao, lakini pia status na umaarufu aliokuwa nao kupitia mtoto wake Diamondplatnumz. Kiukweli ukiachana na yeye kujidhalilisha, amemdhalilisha hata mtoto wake Diamond, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa bana amekuwa akipeperusha vizuri sana bendera ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba mataifa mbalimbali yakimuita mzee mzima Diamond kwenda kufanya show. Hii ni kutokana na ukubwa aliokuwa nao mzee mzima Diamond. Sasa kwa hiki kitendo ambacho amekifanya mamake na Diamond bana, kuvujisha video clip ambazo zikimuonesha akipigana mabusu na Anko Shamte, hata kama ni mumewe, hata kama amekuwa akisherehekea birthday yake, sio kwa hivi bana, kitu ambacho kiukweli mashabiki walichukizwa sana mpaka kufikia hatua kuanza kumzungumzia vibaya mamake na Diamond kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba anajidhalilisha. Lakini baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii, mamake na Diamond naye pia kwa upande wake alizungumzia ili kusema kwamba hakufanya vile kama vile kutengeneza mazingira ya kujiona kwamba labda yeye ana mume bora, lakini hakufanya vile kutokana na mazingira ambayo labda kuwafurahisha watu venye ambavyo wao wanataka. Yeye alifanya vile kwa lengo na nia kuwakomesha wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba yeye ameachana sijui na Anko Shamte ambaye ni mumewe, na wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Anko Shamte yuko na mamake na Diamond, lengo na nia kwa sababu mamake na Diamond mtoto wake Diamond ni maarufu, kusema kwamba Anko Shamte hana uwezo, mamake na Diamond amekuwa akimlea Anko Shamte mpaka kufikia hatua kipindi fulani hivi Anko Shamte alipotea mitandaoni, mambo alikuwa mengi sana. Kwa hiyo mamake na Diamond aliamua kuadhirishia wale ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba yeye na Anko Shamte ameachana, ndio maana aliamua kupigana naye mabusu hadharani, kila mtu aone kwamba yeye na Anko Shamte ni ngumu kuachana. Hivi sasa amedumu takriban miaka 7 sasa. Ni kitu ambacho alikizungumza mama yake na Diamond kuwashusha kichambo na kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia mume Anko Shamte kwamba ameachana naye. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana mama yake na Diamond, tunaona siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari la Tanzania, mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ya miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, baada ya kuulizwa swali na moja wa waandishi wa habari la Tanzania kuhusu kitendo cha mamake na Diamond kuvujisha hizi video pamoja na picha zikimuonesha wakipigana mabusu na mumewe Anko Shamte. Kitu ambacho alikizungumza mama yake na Zuchu ni kwamba kitendo ambacho amekionyesha mama yake na Diamond sio kibaya wala sio kizuri, lakini naweza nikakizungumzia kwa namna mbili tofauti. Namna ya kwanza, kama mtu mzima huwezi kufanya mambo kama yale hadharani, kwa sababu una watu wengi ambao wamekuwa wakikufuatilia, lakini pia una wajukuu ambao hivi sasa nao pia wanaelewa haya ambao wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kitendo cha kupigana mabusu hadharani kiukweli sio kitendo kizuri, kwa maana kwamba ni kujishushia heshima tu kwa mama mtu mzima kama wewe. Lakini ukiachana na hilo, kwa upande wa pili ni sahihi, kwa sababu sasa hivi maisha tunaendesha kidigitali, kwa maana kwamba maisha yote yako mitandaoni. Kwa hiyo kwa haya ambayo anafanya imekuwa kama vile kukiuka tu mila na tamaduni zetu, kuiga mila za wazungu, na hivi sasa imekuwa jambo tu la kawaida. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya mama yake na Diamond, huenda kwa upande wake yuko sahihi, lakini ukweli ni kwamba mimi binafsi sitaweza kufanya kitu cha namna ile, kwa sababu ni kitu cha udhalilishaji. Hivi sasa umri umekwenda na tuna watu ambao wanatutegemea. Mambo kama hayo ni ya kuachia Zuchu na Diamond bwana, lakini kwa sisi watu wazima ingebidi tusimame. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Zuchu bana, imeonekana dhahiri shahiri ya kwamba kama vile amemshushia kichambo mama yake na Diamond, hakupenda juu ya kile ambacho amekuwa akikifanya, kuvujisha video mitandaoni, kuonekana kwamba kama vile amejidhalilisha hivi yeye na mzee mzima Anko Shamte kuanza kupigana mabusu hadharani na kuonekana kwamba ana watoto, lakini pia ana wajukuu wakubwa tu ambao pia wanafahamu haya ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa anawafundisha nini? Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya mama yake na Diamond siku ya juzi kati hapa katika swala zima la kusherehekea birthday yake, kiukweli watu wengi sana wamelizungumza kwa namna tofauti tofauti, lakini mpaka hivi sasa mama yake na Diamond ameendelea kupiga kimya tu, na kile ambacho amekifanya kwake anakiona sahihi, kwa sababu maisha yetu sasa hivi tunaendesha kidigitali na wala sio mambo ya kufuatiliana fuatiliana kama yeye mwenyewe alivyozungumza kusema kwamba ameamua kufanya vile kuwakomesha wale wote ambao wamekuwa wakihisi kwamba yeye na Uncle Shamte wameachana bwana, ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa mzee mzima Diamond, sio Wasafi bwana, mpaka hivi sasa hajazungumza chochote juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, licha kuwa juzi kati kwenye hiyo birthday mama yake alimpongeza tu kumtakia miaka mingi na kusema kwamba atakaporudi Tanzania atamletea zawadi mama yake kwa kutimiza hiyo miaka ambayo Mungu amemweka duniani na kuendelea kumwombea Mungu kwamba aendelee kuishi duniani. Kwa hiyo imekuwa kama vile amefumbia macho tu juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, sio kama hajakisikia, amekisikia sana, lakini mama yake na Diamond bwana ni star, lakini pia Diamond naye pia ni star bwana. Wazazi wa mastaa wengi sana duniani wamekuwa wakiyafanya mambo kawaida tu, sema tu Tanzania ndio imekuwa kama vile nchi yetu ya masuala ya kufuatilia sana masuala ya utamaduni, mila zetu za Kitanzania, na ndio maana kitendo ambacho nikifanya mamake na Diamond kimezungumzwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande mwenyewe CEO kutoka Wasafi Diamond Platnumz hajazungumza chochote mpaka hivi sasa, mbadala wake alimpongeza tu mamake mzazi, na mpaka hivi sasa mzee mzima Diamond hayuko hapa Tanzania, yuko huko Dubai, mara unamuona yupo Faransa, mara anarudi Dubai, lengo na nia kushoot video yake ya Komasava ambayo amewatahadharisha baadhi ya watu kwamba wakae tayari kwa ujio wa video ya Komasava. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa media kwamba mamake na Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, amemshusha kichambo mamake na Diamond. Hii ni baada ya kuvujisha video clip akiwa na mzee mzima Uncle Shamte wakichapana mabusu hadharani, kuonekana kwamba ni kitendo ambacho cha udhalilishaji, kwa maana kwamba amejishushia heshima na asirudie tena kufanya kitendo cha design hiyo, kwa sababu ana watoto wakubwa tu, lakini pia ana wajukuu ambao wanafahamu hayo mambo, kwa hiyo anawafundisha nini, kitu ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu kama kumshauri mama yake na Diamond Platnumz bana, ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mama yake na Diamond unahisi kwamba ni sahihi kweli kwa upande wake kulingana na umri pamoja na status aliyokuwa nayo mama yake na Diamond kuvujisha hizi video clip wakichapana mabusu na Uncle Shamte hadharani? Hem, drop your comment hapo chini tuone kwamba hiki ambacho amekifanya mama yake na Diamond kama kweli kina usahihi kwa upande wako. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana na video. I hope umeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kuna trend hapo Bio Media, maana Bio Media ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mtufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.